Mchungaji John Kapeta ni mchungaji wa Tanzania Calvary Tabernacle Church El Shaddai Ministry na ni katibu wa CPCT wilaya ya Kinondoni. Siku ya leo kwetu imekuwa ni siku nzuri sana kwa sababu ni siku ambayo tumeandaa kongamano la vijana wa makanisa yote ya Kipentekosti, tukiwa tunashirikiana pia na baraza hili la makanisa ya Kipentekosti. Sote tumekutana hapa Boko kwa ajili ya kuwafundisha vijana wetu somo la Kristokrasia, utawala wa Kristu katika watu wa Mungu. Tukaona ya kwamba kwa kuwa mara nyingi tumekuwa na hizi kongamano za wachungaji, na sasa tukaona mwaka huu tuanze na kongamano la vijana hivi kuwafundisha vijana wetu jinsi gani ya kuweza kutawala. Unajua huwezi kutawala kama hauna na uwezo. Kwa hiyo kongamano limekuwa na lengo kubwa kwa vijana wetu wapate kujishughulisha na kazi, watafute hela, wafanye kazi, wapate elimu, wao wabunifu kwa ajili ya kuweza kutawala.
Naitwa Pastor Daniel Mulesi, ni katibu wa wachungaji wa CPCT zoni za Tegeta, Bunju, Kunduchi, Mbezi Beach na Madale. Na leo tupo hapa kuelezea Kristokrasia. Kristokrasia ni utawala wa Mungu kupitia kanisa. Kanisa ni watu wake. Kwa hiyo tumekuja kuwaeleza vijana kwamba pamoja na mambo ya rohoni, tuliumbwa ili tuweze kumiliki na kutawala. Vijana wazijue fursa zilizo katika jamii na kutumia vipaji walivyo navyo na karama ambazo Mungu amewapa katika uzalishaji kazi, katika kuimpact uchumi. Na tunawafundisha kwamba pia kanisa ni sehemu ya majibu kwa jamii. Kanisa lina majibu ya kiroho ya mahitaji ya watu, kanisa lina majibu ya kijamii ya mahitaji ya watu, kanisa lina majibu ya ufumbuzi wa kisiasa. Tangu zamani nchi ya Israeli iliongozwa na nabii ambaye na mfalme ambaye alikuwa anasikiliza kutoka kwa nabii. Kwa hiyo kanisa tunawajifunza vijana kujifunza kuwaza mawazo makubwa zaidi, kanisa liweze kuwa na maendeleo na liweze kuleta impact kwa jamii. Vijana wapate ule ufahamu wa kimungu kwamba wao hawakuumbwa tu wamwabudu Mungu ishie hapo, bali wameumbwa ili wamiliki na kutawala, na wanatakiwa pia wajue kile ambacho Mungu amewekeza ndani yao na kukitumia kwa ajili ya faida za ufalme wa Mungu. Hilo ndio hasa limetuleta leo. Tunamshukuru Mungu kwa mwitikio mzuri, vijana wamekuja vizuri na tumepata muda mzuri wa wao kujifunza. Tunampa Mungu utukufu kwa hilo. Amen.
Mimi ninaitwa Emmanuel Mwasota, nachunga kanisa la EAGT Salasala Kilimahewa. Tumeanza na vijana kwa sababu vijana hao ndio watendakazi kwenye makanisa yote. Vijana ndio mashemasi, vijana ndio wanaimba kwaya, vijana ndio timu ya kusifu na kuabudu, vijana ndio wapiga vyombo, vijana ndio wanasimamia mambo yote makanisani. Kwa hiyo wana mchango mkubwa sana wa kufanya kazi pamoja na wachungaji kama vijana. Lakini pia vijana hawa ndio wanaoweza kubeba maono ya watumishi wa Mungu wakakimbia nayo na kuyatekeleza, kwa sababu ni vijana. Na vijana wakiharibika kanisani, kama vijana wakiharibika, maana yake kanisa limeharibika. Ndio maana tukaona tuanze na semina ya vijana, kwa maana vijana hawa wana matarajio mbele yao, matarajio ya kuyajenga maisha yao, matarajio ya ndoa. Wao ni wamama wa watoto wao wa baadaye, wao ni wababa wa watoto wao wa baadaye. Lakini hawa hawa vijana ndio maaskofu wa kesho, hawa vijana ndio wachungaji wa kesho, hawa vijana ndio watendakazi wahubiri wakubwa wa kesho. Tusipoweka msingi mzuri kwa ajili ya huduma na maisha yao ya kibinafsi, hawa hawa wanaweza kugeuka wakaingia katika madawa ya kulevya, wakawa mateja, wakaingia katika biashara mbaya, biashara haramu ambazo hazikubaliki katika jamii. Hawa hawa wakaingia katika biashara za ukahaba kama wakiharibika. Kwa hiyo tumeamua kuweka msingi na mafundisho mengi sana kwa ajili ya vijana ili kuwajenga ya kwamba bado muda upo, wawe na ustahimilivu na kusubiri na kumngoja Mungu, ili ya kwamba maisha yao yajengwe katika Mungu. Na Mungu huwa hamdhulumu mtu. Amesema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwa hiyo kuna wakati wa kuheshimiwa Kuna wakati wa kutumika na kuna wakati wa kuheshimiwa. Mungu awabariki sana.
Naitwa Frida Marco Charles. Katika semina ya leo nimejifunza kwamba kama kijana hautakiwi kukaa tu nyumbani, inatakiwa ujishughulishe ili hata Mungu akiwa anakubariki aone una nini ndipo akubariki. Kwa hiyo kama huna kitu usitegemee kupata kitu. Amina. Kama hauna kitu usitegemee kupata kitu, mpaka uwe na kitu ndipo Mungu akubariki.
We are the Christocrats. We are born to rule and govern with Christ.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.